Baada ya Rais William Ruto kuteua jopo kazi litakalopiga msasa mtaala wa CBC na kutoa mapendekezo ya kuimarisha na kuridhisha wadau wote, leo hii Naibu wa Rais Rigathi Gachagua amezindua rasmi jopo hilo ili kazi ianze rasmi.
This is a heavy mandate you have been called to bear. Nevertheless, we are confident that you are more than equal to the task. The government, led by His Excellency the President, looks forward to regular briefings on your progress towards your final report, whose contents are eagerly expected. I wish you good luck in this assignment and may God bless you.
Naibu Rais akilitaka jopo kazi hilo kufanya kazi bila woga, akiwahakikishia washikadau katika sekta ya elimu kuwa serikali haitatupilia mbali mtaala huo wa CBC ila watauimarisha kuhakikisha malalamishi yaliyotolewa hapo awali yanashughulikiwa.
Let me also confirm, for the avoidance of doubt, because the Star newspaper, you keep on twisting what we say, so that if you want to twist, you can go ahead and twist. The CBC is not being repealed. What this good team is doing is to look at it, get the views of stakeholders and the people of Kenya to keep and improve what is good and to address challenges of where there could be weaknesses for our children.
Aidha, naibu wa rais akiwaahidi kuwa serikali itatimiza ahadi ya kuajiri walimu 116,000 chini ya kipindi cha miaka 2, akisema wataandaa mikutano na tume ya kuajiri walimu nchini TSC wiki ijayo kuweka mustakabali huo.
We also made a promise of employing 116,000 teachers in 2 years. We are having an engagement with the TSC and the Ministry of Education next week to roll out a program on how that will be achieved progressively. Of course, in very difficult circumstances.
Waziri wa elimu anayeondoka Profesa George Magoha akiishukuru serikali ya Rais William Ruto kwa kuzindua jopo kazi hilo, akiongeza kuwa hayo ni kwa manufaa ya wanafunzi takriban milioni 10.
So since the president is somebody who is going to, and he's also an academic. I was involved with him when he was doing his master's degree, and he went further and did PhD. So we are not writing a report to somebody who went to Kanyenyaini Primary School. So I would like to encourage you to use your intellectual power, because the brain power, Your Excellency, Deputy President, the brain, if you want your brain to sleep, it will sleep. If you want your brain to think so that you can add value to our children, then you will think.
Jopo kazi hilo linatarajiwa kuanza kazi rasmi na kuwasilisha ripoti yake kwa Rais William Ruto.